Na milinganyo, maonyesho zinazowiana. Na tutashughulika na maonyesho zinazowiana. Tunaambiwa patiana jibu ambayo itafanya iwe haijafafanuliwa. Ikiwa haijafafanuliwa ni nini? Tuseme 1 juu ya 0 kwa jibu ni haijafafanuliwa. Kwa hivyo 0 ikiwa chini. Swali ya kwanza, x toa 2 juu ya x inamaanisha nini? Ikiwa haijafafanuliwa inamaanisha hii ya chini yote iko na usawa na 0. Kwa hivyo x ikiwa 0 itakuwa ni haijafafanuliwa. Kwa hivyo x lazima isiwe na usawa na 0. Lazima inaweza kuwa nambari yoyote, inaweza kuwa 1, 2, 3, inaweza kuwa hasi 1, hasi 2, hasi 3 kadhalika. Tuendelee. Swali la pili, 3x juu ya y. Ni jibu gani, ni gani itafanya iwe haijafafanuliwa? 0. Kwa hivyo ukiulizwa kila wakati unasema y haina usawa na 0. 3 7 ma kwa kipeo cha pili na gawa 2 na. Kwa hivyo itakuwa ni 2 na kuna usawa na 0. Kwa hivyo gawa na 2 gawa na 2 na kuna usawa na 0. Kwa hivyo na 0. Ama unaweza sema na ikiwa 0 haijafafanuliwa. Aya, 4 a toa 2 a kwa kipeo cha pili toa 25. Aya, kuna kitu kimoja. Kumbuka a toa b, a ongeza b itakupa a kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili. Kwa hivyo hapa hii inakaa ni kama ni nini? Hii iko na usawa na a kwa toa 2 a kwa kipeo cha pili toa 5 kwa kipeo cha pili. Tunaweza andika hii tena kama a toa 2 juu ya a toa 5 a ongeza 5. Kwa hivyo tutaandika hii aje? Tunaweza andika hivi. Tunaweza andika a toa 5 ni 0, alafu tuandike pia a ongeza 5 ni 0. Kwa hivyo a itakuwa ni 5, a itakuwa ni hasi 5. Kwa hivyo a ikiwa ni 5 au a ikiwa ni hasi 5 haijafafanuliwa. Tuendelee. 5 z ongeza 1 z kwa kipeo cha pili toa 2 z ongeza 1. Hapa taandika z ongeza 1. Aya, ni nambari gani ukizidisha itakupa hii na ukiongeza itakupa hii? Ni nambari gani? Ni hizi. Ukizizidisha zitakupa hii, ukiziongeza itakupa hii. Kwa hivyo hapa ni z ongeza toa 1, z toa 1. Haya, basi kwa zote kwa hizi utaandika z toa 1 ni 0. Z ikiwa 1 inamaanisha haijafafanuliwa. Kwa hivyo z lazima isiwe na usawa na 1. Lazima isiwe 1. Kwa sababu ikiwa 1 napata 0 hapa. 0 zidisha hii itakuwa ni 0 hapa chini. Ikiwa ni hivyo itakuwa ni haijafafanuliwa. Jibu itakuwa haijafafanuliwa. X kwa kipeo cha pili toa 49 itakuwa ni 1 juu ya K toa 7, k ongeza 7. Kumbukeni, hii ni kama, kumbuka a kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili iko na usawa na a toa b, a ongeza b. Na hapa sasa kuna ni k kwa kipeo cha pili toa 7 kwa kipeo cha pili. Hii ni k 7 kwa kipeo cha pili. K toa 7, k ongeza 7. Na hiyo ndio tumeweka hapa. Kwa hivyo hapa itakuwa ni k toa 7 iko na usawa na 0, k ongeza 7 iko na usawa na 0. K itakuwa ni 7, hapa k itakuwa ni hasi 7. Kwa hivyo ikiwa moja hizi, jibu itakuwa haijafafanuliwa. Kwa hizi haijafafanuliwa. Acha tuendelee. Tunaambiwa tumia dhamani. Tumia dhamani kupata jibu. Ya kwanza, x kwa kipeo cha pili ongeza 6x ongeza 8. Gawa x kwa kipeo cha pili toa 4. Tunaambiwa x ni 0, x ni 2, x ni hasi 2. Tuweke 0 kwa hii. Ukiweka 0 hapa itakuwa ni 0. Ongeza 6 0. 0 kwa kipeo cha pili ni 0 tu. Acha tuweke hivyo, ongeza 8. Gawa 0 kwa kipeo cha pili toa 4. Itakuwa ni 0 ongeza 0 ongeza 8, itakuwa ni 8. Tumezidisha hii na hii. 0 kwa kipeo cha pili, alafu hapa ni gawa hasi 4. Jibu itakuwa ni hasi 2. Sasa tuweke 2 kwa hii. 2 kwa kipeo cha pili ongeza 6 kwa kipeo 6 2 ongeza 8. Gawa 2 kwa kipeo cha pili toa 4. Itakuwa ni nini? 4 ongeza 12 ongeza 8. 4 toa 4. Kwa hivyo hapa ni 4 ongeza 12, 16 ongeza hii 24. Gawa 0. Kwa hivyo kwa hapa x ikiwa 2 haijafafanuliwa. Kwa hivyo utasema nini? X sio 2, haiwezi kuwa ni 2. Haina usawa na 2. Haina usawa na 2. Hiyo ndo hivyo ndivyo inafaa kutamkwa, inafaa kusemwa. Hasi 2 kwa kipeo cha pili ongeza 6, hasi 2 ongeza 8. Hasi 2 kwa kipeo cha pili toa 4. Itakuwa ni 4 ongeza hasi 12 ongeza 8 juu ya ni 4 toa 4. 0 juu ya 0. Inamaanisha nini? X haina usawa na hasi 2 pia, kwa sababu hapa chini kuna 0. Acha tufanye mfano mwingine. Kuna swali la pili, 3y juu ya y toa 5. X iko na usawa na 0, x iko na usawa na 1, x iko na usawa na tunapewa x ni 0, x ni 1, x ni hasi 2. Tuweke 0. Tuseme x ni 0 hapa, alafu 3 0. Hata ni y sio x. Itakuwa ni 0 toa 5. Itakuwa ni 0 gawa hasi 5. Itakuwa ni 0. Kwa hivyo hii iko sawa. Y ni 1. 3 1. 1 toa 5. 3 juu ya hasi 4. Itakuwa ni hasi 3 juu ya 4. Kwa hivyo y ni 1, hiyo ni sawa. Y ni hasi 2. 3 hasi 2 gawa hasi 2 juu ya hasi 2 toa 5. Itakuwa ni hasi 6 juu ya hasi 7, itakuwa ni 6 juu ya 7. Y ni hasi 2, hiyo pia ni sawa. Zote zinafanya. Tuendelee. Swali la tatu, ma kwa kipeo cha pili ongeza ma na toa 3 na kwa kipeo cha pili. Gawa ma na kwa kipeo cha tatu.
Hapa tunaambiwa ma inaweza kuwa ni 2, ma inaweza kuwa ni hasi moja, ma inaweza kuwa ni 3. Hapa na ni hasi moja, na ni moja, na ni 2. Tutasema hizi zinaenda pamoja. Ikiwa hivi ni hivi, ili tufanye kazi iwe rahisi. Sasa tutafanya hizi mbili kwanza, alafu hizi mbili, alafu hizi mbili. Na ni mfano tu. Kumbuka ile kitu tunataka hapa ni hii ya chini isiwe sufuri wakati wote. Kwa hivyo ma ni 2 kwa kipeo cha pili, ongeza 2 hasi moja, toa 3 na kwa kipeo cha pili hasi moja kwa kipeo cha pili, ma ni 2 na ni 3, na ni hasi moja kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni 4 toa 2, hii zidisha hii itakuwa ni hasi 2, itakuwa ni hiyo hasi 2 zidisha hii itakuwa ni toa 2. Haya, hii itakuwa ni 1. Itabadilika iwe 1, chanya 1. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 3. Juu ya hii kwa kipeo cha 3 itakuwa ni, itamaanisha itakuwa ni hasi 2. Hii itabaki hasi kwa sababu imeenda mara 3. Itakuwa ni 4 toa 5 hasi moja juu ya hasi 2. 1 juu ya 2. Kwa hivyo hizi ziko sawa. Tumepatiwa ma ni hasi moja na ni moja. Haya, hasi moja kwa kipeo cha pili ongeza ma ni hasi moja na ni moja toa 3 na ni moja kwa kipeo cha pili gawa ma ni hasi moja hapa na ni moja. Haya, hii itakuwa 1 toa 1 toa 3 gawa hasi moja. 1 toa 1 ni sufuri. Sufuri toa 3 ni hasi 3 juu ya hasi moja itakuwa ni 3. Hii iko sawa. Haya, ma ni 3 na ni 2. Ma ni 3 kwa kipeo cha pili, 3, alafu na ni 2, toa 3 na kwa kipeo cha pili, gawa ma 3 na 3, 2 kwa kipeo cha 3. Haya, hapo itakuwa ni 9 ongeza 6 toa, hii itakuwa ni 4. 4 zidisha 3, 12. Gawa 8. 8 zidisha 3, 24. Itakuwa ni 9 ongeza 6, 15. 3 juu ya 24. Gawa na 3, 1 gawa na 3, 8. 1 juu ya 8. Hii iko sawa pia. Haya, wacha tuendelee. Tunaambiwa turahisishe mawiano ama rahisisha Maonyesho zinazowiana. Haya, swali la kwanza, x kwa kipeo cha 3 ongeza 64 gawa x kwa kipeo cha pili toa 16. Kumbuka. Haya, kumbuka, kuna vitu kadhaa tunafaa kukumbuka. A kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili ni a toa b, a ongeza b. Nakumbuka pia hapa kuna, tutasoma kidogo kuhusu a kwa kipeo cha 3 ongeza b kwa kipeo cha 3. Hii huwa inatupa a kwa kipeo cha, huwa inatupa nini? Huwa inatupa a ongeza b, alafu a toa 2 a b A toa a b ongeza b kwa kipeo cha pili. A kwa kipeo cha pili, hii inafaa kwa kipeo cha pili. Aya, kwa hivyo hapa juu kuna nini? Hii itakuwa ni kama x kwa kipeo cha tatu ongeza 4 kwa kipeo cha tatu gawa x kwa kipeo cha pili toa 4 kwa kipeo cha pili. Hapa itakuwa ni nini? Itakuwa ni a ni x. Kwa hivyo itakuwa ni x ongeza 4, alafu x kwa kipeo cha pili toa a ni nini? A ni x tena 4, kwa hivyo ni 4x. Alafu ongeza b kwa kipeo cha pili, hii ni b, 4 kwa kipeo cha pili ni 16. Gawa a, hii ni a toa b. Kwa hivyo x toa 4, x ongeza 4. Itakaa hivyo. Sasa ni gani zinafanana? Tuseme kuna 2 juu ya 2. Tutafanya nini? Ina kwa ni 1 juu ya 1. Hapa kuna x ongeza 4 na x ongeza 4. Kwa hivyo tunaweza toa hii na hii. Mwishowe tunapata x kwa kipeo cha pili toa 4x ongeza 16 gawa x toa 4. Hiyo ndio jibu. Haya, tuendelee. Swali la pili, swali ya pili. Swali ya pili kuna 6 y kwa kipeo cha pili ongeza 36 y ongeza toa 42 gawa y kwa kipeo cha pili toa 24. Tunaweza toa nini kwa hizi zote? Tunaweza toa 6. Kwa hivyo ndaandika 6, naandika 6 y kwa kipeo cha pili ongeza 6 toa 7. Alafu y kwa kipeo cha pili toa 24. Sasa hii ni y. Hapa labda niliandika hii swali vibaya. Nadhani niliandika hii swali vibaya. Hii inafaa kuwa kitu ambacho kinaweza zidishwa ili iwe kwa muundo rahisi. Lakini wacha nifanye kwanza nijue ni nini, ni nambari gani inafaa kuweka hapa iwe iende vizuri. Haya, y kwa kipeo cha pili 6y toa 7. Haya, hapa ni nini? Haya, ni nambari gani ukizidisha zinakupa 7 hasi 7? Hasi 7. Ukizidisha zinakupa hasi 7, ukiongeza zitakupa 6. Hasi 7 hasi 7 zidisha 1. Au hii itakupa hasi 6. Lakini 7 zidisha hasi 1 itakupa hasi 7 na ikupe 6. Kwa hivyo ni hizi. Kwa hivyo hapo itakuwa ni y ongeza 6. Kwa hivyo hii inafaa kwa 36. Hii swali ni y ongeza 6. Kuna 6 hapa kando. Kuna y ongeza 6. Ongeza 7. Hapa hii nimechanganyisha. Y ongeza 7 hii inafaa kwa 49. Y ongeza 7, y toa 1. Alafu hapa itakuwa ni nini? Hapa ni kumbuka a kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili itakuwa ni y toa 7, y ongeza 7. Itakaa hivi. Aya, hapa basi tunaweza fanya nini? Tunaweza toa hii na hii, halafu tuandike 6 y toa 1 gawa y toa 7. Unazizidisha hizi, lakini ikiwa hivi pia ni sawa. Unazizidisha hii na hii, hii na hii. Tumia tabia ya ugawi, au unaweza wacha tu ikiwa hivyo. Unaweza kuiwacha ikiwa hivyo. 4. Kuna 7 z kwa kipeo cha pili ongeza 14 z. Gawa 8 z kwa kipeo cha pili ongeza 8 z toa 48. Toa 7 kwa hii ya juu. Itakuwa ni 7 z kwa kipeo cha pili ongeza toa 7 z. Itakuwa ni 7 z alafu z ongeza 2. Toa 8 kwa hii ya chini.
Kwa ni 8 z kwa kipeo cha pili ongeza z toa 6. Hapa juu tumemaliza. Itakaa tu hivyo. Hapa chini ni nambari gani ukizidisha itakupa hasi 6 na ukiongeza itakupa 1. 3 zidisha hasi 2 itakupa hii. Ukiongeza hizi itakupa 1. Kwa hivyo hii itakuwa ni 7 z alafu z ongeza 2 gawa 8 z ongeza 3 z toa 2. Hata hii niliandika vibaya pia. Nilikuwa nafaa kutoa moja hizi. Nilikuwa nataka kutoa moja hizi. Lakini hii ingekuwa ongeza, ingekuwa ongeza, tungezitoa. Lakini sasa kama iko hivyo, kama swali umepewa hivyo na mwalimu, hata walimu wanaweza kosea. Utaandika hii kama jibu. Utaiacha ikiwa hivyo. Kwa sababu umerahisisha. Hapa kuna kitu kingine muhimu cha kusoma. Tunaambiwa rahisisha maonyesho ya vigawe kinyume. Hapa swali ya kwanza kuna 4 toa x, x toa 4. Ukipata swali kama hii unafaa kufanya nini? Unafaa tu kusema, tuseme ni zidisha x ongeza 4, hapana, ni x toa 4. Ukipata swali kama hii, kuna kitu muhimu tu ya kujua. Imepinduliwa, alama ya katikati inafanana. Hakuna alama huku kando, huku kando. Unaandika iko na usawa na hasi moja. Kwa sababu imepinduliwa na nyuma. Tuseme, nisemeaje? X toa 4 zidisha na hasi moja. Itanipa nini? Itanipa hasi x ongeza 4. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Itakuwa ni 4 toa x. Na hii? Kwa hivyo hizi ni moja, uko na namba moja na umegawa na ingine. Ukigawa hii na hii, utapata ni hasi moja. Hesabu ya kugawa hizi, siwezi onyesha kwa sasa, hiyo ni ya baadaye. Ni hesabu ngumu sana. Lakini kumbuka tu inafaa kuwa ni hasi moja. Y kwa kipeo cha pili toa 3y ongeza ni 18, 18. Gawa 36 toa y kwa kipeo cha pili. Hapa ni nambari gani ukizidisha itakupa hii, ukiongeza itakupa hii? 18. Tuandike 18. Haya, hapa lazima uongeze ifike hii. Kuna tuanze na 2 9. Hii imeandikwa vibaya. Kuna 2 9, tuandike 3 6. Tuandike 2 3 6 18. Kuna 1 18, 2 3 4 5 6 3. Haya, hakuna nambari yote kwa hizo zote. Haya, wacha nifanye kitu kimoja. Wacha nibadilishe hii swali iwe ongeza toa. Lazima nibadilishe. So nikiongeza hizi mbili labda itakuwa ni hasi. Ndio, inafaa kwa hivyo. Kwa hivyo hapa nikiongeza ni gani itanipa hii, lakini nikiongeza itanipa hii. Ni 6 hasi 3. Nikiongeza hizi mbili itanipa 3. Kwa hivyo itakuwa ni y ongeza 6, y toa 3. Ni kwa nini nakosea kwa maswali mingi hivyo? Ni kwa sababu Kwa aljebra, kama hauna wakati mwingi wa kutengeneza maswali na kurudi na uziangalie, utakosea hivyo. Utaanza kugundua makosa kwa swali yenyewe. Kumbuka, a kwa kipeo cha pili, toa b kwa kipeo cha pili. Itakupa a toa b, alafu a ongeza b. Hii ni kitu muhimu ya kukumbuka. Kwa hivyo hapa ni 6 kwa kipeo cha pili, toa y kwa kipeo cha pili. Utaandika ikiwa hivi. Uwezi, unaweza pindua hizi, ha? Lakini kuna kitu kimoja nataka kijulikane. Haya, kwa hivyo e gawa e itakupa nini? Itakupa ni hasi moja. Ndio, hasi moja. Kwa hivyo hasi moja, y toa 3 gawa 6 toa y. Itakuwa ni hiyo. Tuendelee. 3 z kwa kipeo cha pili toa 15 z toa 56 gawa 49 toa z kwa kipeo cha pili. Aya, ni nambari gani ukizidisha itakupa hii? 56, tuseme 1 56, hasi moja hasi 56, hasi mbili hasi 28, hasi 4, hasi 14. Wacha niruke kadhaa. Hasi 8, hasi 7. Hizi mbili ukiziongeza zitakupa 15. Kwa hivyo itakuwa ni z toa 8 z toa 7. Itakuwa ni 7. Hii itakuwa ya chini. Kumbuka a kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili ni a toa b, a ongeza b. Kwa hivyo a ni nini? 7. A toa z, alafu 7 ongeza z. Hii ni 7, hii ni z. Kwa nini wanaandika hivi? Kwa sababu ukifanya hesabu kuna 2, kuna z, lazima watu wengine huchanganyikiwa nikiandika vingine. Haya, hapa hii toa hii itakupa hasi moja. Kwa hivyo hasi moja hapa kando, z toa 8 gawa 7 ongeza z. Unaweza acha jibu ikiwa hivyo, unaweza zidisha hii na hizi ndani. Itakupa, hii zidisha hii itakupa hasi z ongeza 8 au 8 toa z. Unaweza andika jibu kama, unaweza andika jibu hivi. Aya, leseni imeisha hapo, asanteni.